Tungekuwa tunabeba mambo kama wanawake, wanaume wengi tungekufa haraka zaidi. Kwa Mungu ametuumba kwa namna ambayo tukisamehe tumesamehe, tukiachilia tumeachilia. Cheki ugomvi wa wanaume, tunaweza tukagombana hapa tukaburuzana, vikiisha vimeisha, hatukumbuki, hatuendelei. Mwanamke anakumbuka tangu alipozaliwa. Unakutana bibi mzee ana fimbo anatembea, anamkumbuka bibi yake alimchapa. Mimi sijui, lakini ndivyo Mungu alivyowaumba. Sisi Mungu hajatuumba hivyo, ametuumba ambao tunapuuzia mambo, na ndio maana wakati mwingine wake zetu hawatuelewi. Anaweza akakueleza jambo ambalo yeye anaona lina uzito tani 10, the way unavyolipokea wewe mpaka ina maana halina umuhimu, halina umuhimu. No, usitake nibebe tani 10. Usijaribu kunikasirikia. Mimi sijaumbwa kubeba kwa namna unayotaka wewe nibebe. Huwa nabeba kwa kiwango cha kwangu. Ukiona mwanaume amebeba mpaka machozi yanamtoka, kwa kweli ni zito. Lakini ukiniletea taarifa tunakupooza mapema. Nipungie mkono wako kama unanielewa. By the time watu wa saikolojia wanatuambia hata kuwaza kwetu sisi na ninyi ni tofauti. Ninyi mishipa yenu inaanzia huku kwenda huku ya kuwaza, wakati ya kwetu sisi inapatia moto kutoka huku kwenda huku. Na ndio maana hataongea mwanamke anaongea maneno 21,000 mpaka 22,000 kwa siku, wakati mimi naongea maneno 7,000 mpaka 6,000 kwa siku. Wapi na wapi? Mungu hajatuumba kama ninyi. Baba mchungaji, ukweli ni huu. Mungu akikupa kichwa cha mama siku mbili, unaomba umrudishie. Njoo chukua kichwa chako, sikitaki. Kwa nini? Kwa sababu kimeumbwa hivyo. Ni mwanamke peke yake anaweza akawa anaangalia TV, anafua, anasikilizia mboga jikoni, anasikilizia mtoto kitandani. Mimi ukinipa nitachagua kimoja au viwili kati ya hivyo. Nitachagua mtoto na TV. Tena TV ikikolea mtoto atadondoka chini. Na ndio maana wakati mwingine wanawake wasipoelewa hii huwa wanatengeneza ugomvi wa kudumu kwenye familia. Kwa mfano, mimi labda nina wiki ya 3 Dar es Salaam, si ndio? Nikirudi nyumbani kwangu, mke wangu anataka kunielezea mambo ya wiki 3 ndani ya masaa 2. Anaanza, unafahamu yule jirani ya kwetu alikuja kudai ile bili ya maji. Wakati na waza la pili ananielezea, unajua Neema alirudishwa shule. Wakati na la pili halijaisha, la Neema linakuja. Alafu la Neema likija, kabla sijamaliza la Neema ananielezea story ya ofisini kwake, yule mfanyakazi aliniuzi sana. Wakati sijawaza la kwanza, ananiletea la 4 na la 5. Wanaume tunachofanyaga huwa tunanyamaza kimya, hatujibu chochote, maana saa hizo injini imevurugika kiwango ambacho hatuna tena mpangilio kwenye mind. Sasa usitukasirikie, tupe utaratibu, tuletee faili moja moja mezani. Hatujaumbwa kubeba mafaili yote, unatuonea, utatu overload alafu utafikiri hatujaokoka. Tumeokoka na mbinguni tunaenda. Shida mafaili yamekuja mengi na vichwa vyetu haviwezi kubeba mafaili yote kwa wakati mmoja. Sasa cheki mahali mnapatiaga shida. Mume wangu hataki kunisikiliza, mume wangu hanitii moyo, mume wangu hajibu majibu na maswali niliyo nayo. Nitajibu lipi mama nani? Pangilia basi. Ukiniletea la umeme subiri nijibu kwanza, alafu ndio uniongezee la maji. Ukimaliza la maji pangilia na lingine. Weka utaratibu. Unafanya akili zetu zina scratch njiani. Tunashangaa akili haiendi mbele, hairudi nyuma. Kichwa chetu kinapata moto. Unamshangaa tu mwanaume anaanza kufinya finya macho namna hii. Shida nini? Mafaili yamerundikwa. Sasa una maneno 21,000 unataka kuniambia yote saa hii, wakati ya kwangu memory inasema overload, overload, punguza mzigo, punguza mzigo. Wewe unaendelea tu kushindilia. Zaburi ya 35 mstari wa 19.
Kwenye ndoa ni kwa sababu walikosa namna ya kuwakilisha hoja walizonazo. Inawezekana wakati mwingine ni hoja zenye nguvu sana, lakini unaipelekaje? Bwana Yesu nisaidie kutembea. Zaburi ya 35 mstari wa 19 inaachilia uchungu, na kwenye hili eneo la uchungu wa kifamilia watu wengi wamekwama hapa. Mungu atanipa neema ya kufunua kitu kimoja kimoja. Kuna vitu vingine ambavyo watu wanasema nimeshasamehe, nimeachilia, lakini kiuhalisia hawajawahi kusamehe wala kuachilia. Na ndio maana tukikukanyaga waga unaanzia pale pale. Na mwaka jana aliniumiza, na mwaka juzi. Mimi nasamehe tu. Kuna sentence moja wanaipendaga sana. Yaani mimi ni mtu wa kusamehe tu. Mimi ni mtu wa kusamehe tu. Jamani, mimi sijui hivi, mimi nimeshakuwa mtu wa kusamehe tu. Sasa unataka uwe mtu wa namna gani? Kwa sababu kama Mungu mwenyewe anasamehe kila siku, na Mungu sisi tuna tabia na sura yake, wewe unataka uwe mtu wa namna gani? 35 Zaburi 19 anasema hivi: walio adui zangu wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasiinuke. Walio adui zangu wasinisimange, wanaonichukia bila sababu. Nisikize vizuri, ikiwepo family spirit iliyopita na inayopitisha adhabu, huwa inanyanyua watu ambao watahakikisha una uchungu kila siku. Naomba nirudie tena, itakunyanyulia watu ambao watahakikisha una uchungu kila siku. Ngoja niseme hivi, unatoka nyumbani unaenda ofisini, hapa barabarani kona anakukorofisha mpaka unasema ameniharibia siku yangu, na unajitia moyo angalau niingie ofisini nitakuwa salama. Ukifika ofisini kuna mwingine ameandaliwa wa kuongeza kipimo ulicho nacho. Unapokelewa vibaya, unaongeza maumivu. Inakuwa siku ambayo yote, yani unauziwa mpaka na mbwa wa kwako nyumbani, yani mpaka mbwa. Siku hiyo utamkuta amelala kwenye sofa. We mbwa, kumbe umekuwaje wewe? No, tunataka tukuongezee maumivu. Ile spirit inajiandaa kukuongezea maumivu. Ingetumia chochote chochote. Umewahi kujikuta unakasirikia mpaka nguo yako? Nguo. Yaani hii nguo sijui inafanyaje, haifungi hii zipu, afu huyu fundi, yaani unaivaaga kila siku, lakini kwa sababu siku hiyo maumivu yanatakiwa yaje, unaanza kukasirikia mpaka zipu. Jamani, hii zipu. Tunakukuta unaongea mwenyewe barabarani. Umewahi kumsalimia mtu hapa anaenda kuitimka terminal. Yaani unamsalimia hapa anaenda kukumbuka kuna mtu nimekutana naye hapa katikati. Terminal. Salama, za kwako unaendeleaje? Oh, unahitaji maombi, uwekewe mikono na miguu. Hello. Spiriti hii ya uchungu huwa inakuja na usahaulifu. Spiriti ya uchungu huwa inakuja na usahaulifu. My God. Wangapi ambao huwa wanatafuta vitu wanavyo? Nipungie mkono. Yaani unatafuta kitu ambacho unacho, unahitaji maombi. Yaani nimebeba simu alafu natafuta, jamani, hivi simu yangu mmeiona wapi? Jamani, naomba kujua simu yangu nani kaniona? Mpaka waseme sio huku mkononi. Ah, kumbe ninayo. Tunazungumza deliverance. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hukutegemea viguswe, lakini vitaguswa. Nilikuwa naongea na dada mmoja, I wonder this. Unajua kuna saa nyingine unakutana na mtu amefungwa, Yule dada ni nesi. Nesi wa hospitalini. Mungu wangu, muda umeisha. Nesi, mnafahamu nesi ambaye anatakiwa muandikie mgonjwa 2 mara 3, ngapi mara ngapi, moja hivyo. Aliniambia sentensi ambayo nilimuita mke wangu nikasema hebu kaa naye msikilize wewe, pengine utamuelewa. Aliniambia, mwalimu, nina shida. Anasema anaweza akabeba maji ya kuoga, akaenda bafuni akaoga, alafu akarudi kutoka bafuni, akili yake haimpi kwamba ameshaoga, anachota maji mengine anarudi tena bafuni. Majirani ndio wanamwambia, mbona umeshatoka na maji bafuni? Ndio akili yake inamwambia umeshaoga. Nisikilize, nilimwambia mke wangu msikilize wewe, mimi sikumwelewa na sikumwamini, lakini akaniambia nitakuletea majirani zangu na wazazi wathibitishe hichi ninachokwambia. Anasonga ugali, anapewa, ni tena mtu mzima sana, anapewa nafasi ya kusonga ugali nyumbani, anakoroga uji unaiva, anaweka unga, eti akili inamnyima kusonga, kwa anamimina uji na unga kwenye hotpot, analeta mezani. Inawezekana hutanielewa sasa, but this a spirit. Anabeba kufuli la nyumbani, anaenda nalo dukani. Alikuwa anasimamia pharmacy, anaenda nalo dukani. Akifika dukani anajiuliza hili la wapi? La nyumbani. Anafungua la dukani, anaacha wazi, anabeba sasa makufuli mawili, anarudi nayo dukani. Swali la haraka nililojiuliza, wale wagonjwa anaowaandikia dawa. Yaani hilo ndo swali tu la haraka ambalo lilikuja kwenye akili yangu. James, ndio umeenda, anatakiwa kuandikie 2 mara 3. Akili yake ikamsaidia akazidisha 2 mara 3 ni 6, kwa hiyo akakuandikia 6 mara 1. Nilimuuliza, unawezaje kuwatibia watu? Niambie. Akasema imefika mahali vituo vingi vya afya hawathubutu kumpa kazi. Wakati mwingine wakimpa kazi inabidi awe na mtu wa kukagua, yaani akiandika dawa inabidi mwenzake apitie kama imeandikwa kwa usahihi, maana kuna wagonjwa wengi wamepata shida kwa sababu hiyo. Amesoma, ni nesi mwenye elimu nzuri, but family spirit iliyopita iliachilia uchungu ambao umeua kumbukumbu ndani yake. Wangapi wananielewa Kiswahili changu? Ni shida ambazo hatuzishughulikii haraka. Unaona vitu vya kawaida unaviacha, unaona vitu vya kawaida unaviacha. Nisikilize, tabia ya uchungu huwa inaondoa utulivu kwa mtu. Tabia ya uchungu huwa inaondoa utulivu kwa mtu. Ikiondoa utulivu, inaondoa kumbukumbu. Yaani, wangapi wamewahi kwenda dukani wakanunua kitu alafu ukatoa hela, inabidi mwenye duka akuite chenji yako? Sasa usiniangalie useme mwalimu, ina maana na hiyo ni roho. Mimi sijasema. Count times, zidisha ni mara ngapi umekutana na hiyo hali, ndio utaelewa nini kipo nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukienda kwenye familia unagundua haiko kwa mtu mmoja, inatembea kwenye familia, inatembea kwenye familia. Wakati mwingine mnaongea, hiyo spirit ikija hamkumbuki hata mnaongea nini, mpaka mnaulizana hivi tulikuwa tunaongea nini? Na wakati mwingine inakuja saa ya mipango, mna mipango mizuri, alafu kuna kama ka upepo kanapita kanafuta kumbukumbu zote, alafu mkirudi kwenye mazungumzo.
Simama kwa miguu yako, naomba niishie hapa jioni hii. Kesho tunaendelea. Ndio tunajifunza kurusha ndege. Mwambie mwenzako ndio tunajifunza kurusha ndege. Mwambie jirani yako ndio tunajifunza kurusha ndege. Tunajifunza kurusha na kushusha. Sasa usiende kuanza kurusha jioni hii, maana kuna watu wana hasira, wanasema nifike huko nyumbani ataniponda. Natafuta gia, shauri yako. Nilikwambia angani wala usinitafute. Inua mikono yako juu. Tumshukuru Mungu kwa jioni hii. Jumapili tunaomba hapa. Hapa tunaomba. Najua unafikiri imeisha, mwambie mwenzako ndio tunaanza. Kabla ya kuanza kuiombea familia, jaribu tu kuwaza wewe upo salama? Maana inawezekana umeanza kulenga nini? Familia. Lakini nataka niilete kwa ujumla ili ukaoanishe mahali familia inafanyaje? Inapita. Ili kama unaomba uombe tokea kwenye engo ambayo Mungu amekupa. Yehova, tunakushukuru kwa ajili ya jioni nyingine ya baraka. Asante kwa sababu unatuma neno lako lipate kutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Asante e Bwana kwa ajili ya watoto wako mahali mahali ambao umeruhusu wasikie, na uhakika umekusudia kumsaidia mtu. Kuna mtu unayemtafuta kwa wakati huu e Bwana, ili avuke mahali ambapo kwa kawaida hakuwahi kufikiri angevuka, atoke mahali ambapo mauti iliyopitishwa kwenye muda wa familia ilimkwamisha, mauti iliyopitishwa kwenye kosa la familia ilimkwamisha. E Mungu, tumesimama kwenye madhabahu hii, tunaomba nguvu yako iende pamoja nasi. Weka shauku e Bwana, yamkini waliotangulia wamekwama mahali pamoja, yamkini chuki na uchungu umeachiliwa katikati ya familia. Hiyo vurugu imevuruga ndoto zao, imeondoa utulivu wa ndani, imeondoa utulivu wa ndani, imeachia maumivu, imeachia uchungu ambao umepiga hatua zao. E Mungu unayeweza tena kujinyanyulia mtu katika hii boma ambaye atasimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, mahali palipopotea. E Mungu, tunakusihi kwa damu yako, kwa jina lako, huyo mtu yuko mahali hapa uliyetuambia kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 5, tupande milimani, tuzunguke kwenye njia za Yerusalemu, tukitafuta mtu mmoja ambaye ni mkamilifu, ana haki, ili asimame uponye nchi. Bwana, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tunatafuta uponyaji, tunatafuta uponyaji, tunatafuta uponyaji. Haijalishi kosa la Daudi ni kubwa namna gani, lakini kwako kuna rehema na msamaha ili upate kuogopwa. Kwako kuna rehema na msamaha ili upate kuogopwa. E Bwana, fungua malango ya mbingu, fungua madirisha ya mbingu, usikie maombi yetu tukuombayo na dua zetu, e Bwana, maana hatukutolei maombi yetu kwa haki yetu wenyewe, ila tunakutolea kwa damu ya Yesu. Tunakutolea maombi yetu kwa damu ya Yesu, maana tukisimama na haki yetu, nani anaweza kusimama? Nani anaweza kusimama? Kwako kuna msamaha ili upate kuogopa. Kwako kuna msamaha ili upate kuogopa. Sikia maombi ya watoto wako wanaolicha jina lako, e Bwana, ambao wamesimama kwenye madhabahu yako jioni ya leo, na hakika wanautafuta uso wako, wanalicha jina lako wakisema, Bwana, uijilie tena Sayuni, uikumbuke Efraim kwenye unyonge wake na aibu yake. Usiache adui zetu waseme, yuko wapi Mungu wao? Mbona tumewaweza? Mbona tumewashinda? Usiache kuzimu iseme, Mungu wao yuko wapi? Mbona hakutokea kama shujaa ili awavushe hapa, ili awapitishe hapa. E Bwana, fungua macho yako, fungua masikio yako, ili ya kwamba Bwana utazame na kuona teso la watumishi wako na aibu yetu. Utusaidie tuvuke, e Bwana, utusaidie tuvuke. Damu yako iingilie kati na Roho wako awe pamoja nasi. Weka mzigo wa kuomba ndani yetu ambao Bwana hatutanyamaza. Weka mzigo wa kuomba ambao hatutanyamaza. Weka mzigo wa kuomba, e Bwana, ambao hatutanyamaza. Hatutanyamaza tukiwa nyumbani, hatutanyamaza tukiwa kazini, hatutanyamaza tukiwa jikoni, hatutanyamaza. Bwana, weka mzigo wa kuomba ndani yetu tukiwa chumbani, hatutanyamaza tukiwa kwenye gari zetu, e Bwana, badala ya stori tutautafuta uso wako, tutalitafuta jina lako. E Mungu, Wajenge mahali palipobomoka, wajenge mahali palipobomoka, maana unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka na kujenga upya boma, na kujenga upya boma. Hasira yako isije. Bwana, jinyanyulie watu ambao ndani yao kuna mzigo, ndani yao kuna shauku ya kuomba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weza na nguvu zina wewe milele yote. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, tuombe.